Huku zikiwa zimesalia siku 32 kabla ya kufanyika marudio ya uchaguzi, tume ya uchaguzi nchini IEBC hii leo imepokea mapendekezo kutoka kwa wawakilishi wa mataifa ya kigeni kama kile walichokitaja kama haja yao ya kufanyika kwa uchaguzi huru na wa haki. Mabalozi hao wakiongozwa na Robert Godec wamesema kuwa ipo haja ya kufanya tume ya uchaguzi marekebisho kabla ya uchaguzi huo. Baadhi ya matakwa yao ni pamoja na kufanyiwa marekebisho tume hiyo kwa upesi ili kuipa nafasi tosha ya kuandaa uchaguzi. Mabalozi hao pia wameitaka IEBC boresha teknolojia itakayotumika katika marudio ya uchaguzi, pamoja na kuweka wazi hesabu za kura hizo, ikiwemo kuwajumuisha wanahabari na maajenti wa vyama mbalimbali katika shughuli hiyo. Kampeni za muungano wa NASA zimekuwa zikisheheni wito wa mabadiliko katika tume ya IEBC, likiwemo tishio la kutoshiriki katika uchaguzi huo iwapo mkurugenzi wa IEBC Ezra Chiloba hataondolewa ofisini. Wabunge kutoka eneo la magharibi mwa nchi wanaunga mkono serikali wakipinga pendekezo hilo na kuishutumu upinzani kwa kutaka kuhujumu marudio ya uchaguzi.
We have gotten this other team headed by Chebukati and Chiloba, and today we are being told that they should also be bundled out. You should also remember that Chiloba is the AIE holder of the IEBC.
We want to agree that even if NASA wants the current commission out, they will still come up with complaints when another IEBC is formed.
Those from the Luhya land. The malicious and selective mob lynching by NASA coalition targeting IEBC members from Western region is unacceptable.
Mapema hii leo IEBC imekuwa ikiwasubiri vinara wa NASA kwa mkutano wa pamoja, lakini kikosi cha Raila Odinga kilisusia mkutano huo uliopangwa kuanza saa 3 asubuhi na kuomba muda zaidi wa kufanya mashauriano ya ndani. Hata ingawa kunazidi kuwepo kwa mkwaruzano baina ya vyama vya kisiasa na tume ya uchaguzi nchini IEBC, tume hiyo inayoongozwa na Wafula Chebukati imesema kwamba ipo tayari kuandaa uchaguzi wa uhuru na haki mwezi ujao. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.